Mpenzi mtazamaji wa Bongo Trend TV, nipende kukaribisha kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Trend, kipindi pekee ambacho kinakusogezea watu wote wakubwa, wadogo, saizi ya kati, wanaofanya vizuri na ambao hata wanaojitahidi kutoka na wanajaribu. Jina langu ni Daddy Creative na leo tupo maeneo ya Masaki huko mjini. Tumemtembelea ama tumekuja kupiga story na designer ama stylish. Yeye kidogo yuko tofauti na wabunifu wengine, ingawaje yeye pia anafanya vizuri. Sema yeye ni mtu ambaye amejikita zaidi kwenye upande wa mavazi ya suti. Tuko na Cremo Designer. Yeye ni mwana kaka machachari kwelikweli. Mambo vipi?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Kwanza kabisa nipe siri ya mafanikio yako. Mbona una mzito unapendeza vipi?
Mafanikio ni kujituma tu na kuweka juhudi kwenye kile ninachokifanya, ndo matokeo yake ni haya unayoyaona.
Sawa, na mimi najituma lakini sasa sipendezi.
Inategemea upo kwenye nyanja gani, unajitumia wapi. Yeah.
Okay, fine. Cremo Designer. Kwanza kabisa nipende kukuambia kwamba nimefurahi kuonana na wewe.
Asante.
Ni kitu gani hasa ambacho umeweza kukifikiria kuamua kuingia katika tasnia ya mitindo moja kwa moja na si kitu kingine? Tuanzie kwanza hapa.
Mitindo fashion ni kipaji changu ambacho Mungu kanipatia. Unajua Mungu anampa mtu karama tofauti tofauti, kila mtu kulingana na yeye mwenyewe anavyopenda. Kwa mimi alinipa karama ya kuwa designer, kuwa fashion designer. Basi nimejikuta ni kitu ambacho nimekuwa nacho, nimekifanya na ndo kinachonipa riziki.
Okay. Ni kitu kizuri kwa sababu una support kipaji chako, sio?
Yeah, na support kipaji changu.
Okay, sawa. Tanzania watu wengi wanafanya fashion industry na wanajituma, wanakuwa watu ambao walipotoka na mpaka sasa hivi tunawaona wanakwenda. Wewe kwa industry ya Tanzania ya fashion unaizungumziaje?
Fashion ya Tanzania imekuwa sana kwa sababu watu wanajuhudi kwenye kile wanachokifanya. Yeah, watu wanafanya kazi kweli kweli na unaziona zinaonekana. Yeah, kwa hiyo fashion inakuwa na ndio maana sisi tunaweza kutoka sasa na kwenda international.
Okay, kuna watu wengi wanatengeneza nguo mavazi ya tofauti, kwamba kuna mavazi ya vitambaa ya nini, chifoni nini wanatengeneza, lakini wewe umekuwa tofauti, umejikita zaidi kwenye mavazi ya suti. Kwa nini suti na si kingine?
Yeah, vingine pia natengeneza, lakini vazi ambalo limenitambulisha sana ni suti. Yeah, nilipenda kuwa tofauti kwa sababu huwezi ukawa unafanya vitu vyote na kila kitu kataka vionekane, hapana. Kwa mimi nilipenda kuwa tofauti na nikachagua kwenye vazi la suti ambalo ndo nalimasta sana. Yaani na tusitumie akili nyingi kwenye kudesign hiyo suti.
Kuna watu wengi wanatengeneza mavazi ya suti. Kuna Martin Kadinda, kuna Noeri, kuna wewe mwenyewe Cremo. Nini hasa ambacho unahisi wewe ni cha tofauti kutoka kwako na si kwa mtu mwingine ambacho hakipo?
Tofauti kwa sababu ubunifu wangu mimi unakuwa unalenga mtu mwenyewe alivyo. Siwezi kuwazungumzia wengine wanafanyeje, kwa sababu kila mtu ana style yake ya kufanya. Mimi style yangu huwaga namwangalia mtu mwenyewe yukoje na huyu akivaa suti atakuwaje. Ya ndo basi hapo ikanipelekea kupata jina kwa sababu nafanya vizuri kwenye kumpatia mtu.
Tuna majukwaa mengi kwenye industry ya fashion ya Tanzania, kwamba tuna Swahili Fashion Week, tuna Tanzania Fashion Festival, tuna matamasha mengi ambayo yanatuwakilisha na kutangazia madesigner wetu ambao tunawafahamu. Wewe kwa mimi sijawahi kukuona umeshiriki kwenye majukwaa haya ambayo nimeyataja hapa. Ni kwa lipi labda?
Mengine nimeshashiriki, sema labda kipindi hicho mlikuwa hamuhusiki na fashion. Ya, nimeshashiriki mengine. Lakini sipendi sana kuyashiriki haya ndani kwa sababu nakuwa niko busy sana na haya majukwaa ya nje ambayo nakuta ratiba zao zinaingiliana. Mimi nimeamua nitoke sana kimataifa. Ya, nitangaze kazi yangu kimataifa kwa sababu hapa ndani tayari nishamaliza.
Okay, sawa. Juzi kati tumekuona kwamba umeshinda tunzo ya inayoitwa Global Stylish Icon Award 2020. Hongera kwanza.
Shukrani.
Tumeona mapokezi jinsi ya tunzo hii imeweza kupokelewa ni tofauti na vile tulivyozoea kwamba mtu akitoka nje ya Tanzania kuchukua tunzo, akirudi ndani ya Tanzania kunakuwa na mapokezi fulani hivi pale maeneo ya airport, na hususan kama wenzetu wa Bongo Flava wanatuwakilisha vizuri kwamba mwenzao akichukua tunzo wanaenda kumpa ile ushirikiano, kumuonyesha kwamba ili tupo na wewe. Kwa nini kwenye industry ya fashion hatuna hii kitu?
Ya, kwenye fashion ni unajua fashion industry ni ile industry ambayo inakuwa sasa hivi kwa Tanzania. So kama Bongo Flava au kama soka, tayari hizi tayari zina platform kubwa zishakuwa. Hii ya kwetu ndo inakuwa, ndio maana unakuta haitajitaji sana. Kwa hata sisi tunaposhinda tuzo kama hizi za international tunarudi, unakuta watu wako wale wachache, wale watu wa fashion. Hata zile media unazozikuta ni zile media za fashion mara nyingi.
Ni kitu gani hasa ambacho umejifunza katika uandaaji wa show za wenzetu wa nje na jinsi ambavyo tunaandaa sisi show Tanzania? Kuna kitu ambacho unahisi tunakosea ama tunapatia au tunazidi zaidi?
Wale wenzetu yani tuseme wamewekeza sana kwenye show zao. Yani wako serious, hawafanyi utani. Kwanza kimoja kwenye muda, wanafuata sana muda, wanajali sana muda. Alafu kingine wanajali package ya show yako. Yani show, kila show ya designers wanaikagua kabla, mavazi yake wale wanayakagua kabla ya show. Yeah. Na pia wanaangalia content ya kila designer ambaye anaipresent. Kwao wako vizuri sana kwenye kupangilia haya majukwaa. Of course pia ni jukwaa la kimataifa, kwa hata wapiga picha wao wanakuwa ni international na vitu tunavipata kwa wakati. Yeah.
First unaitwa umeenda kukabidhiwa tunzo. Mpenzi mtazamaji, hii ni tunzo ambayo ameishinda Clemo Designer. Sasa tunaiona vizuri Clemo Designer. Yeah. Umejisikiaje pindi ambapo umetajwa wewe kuwa ndo mshindi wa hii tunzo?
I say tuzo kwanza nime compete na designers wakubwa sana kutoka kila nchi. Kuna Marekani alikuwepo, kuna Wagana walikuwepo, wenyeji wenyewe Wagana walikuwepo, walikuwepo South Africa, walikuwepo wa Nigeria, na unajua kama walivyo Nigeria na ni fashion yao iko juu zaidi na South Africa. Ya, kwa Afrika hizo nchi mbili ni ziko juu sana kifashion. Lakini wale waliponipokea kule airport, kuna kitu aliniambia kwamba wewe una fans wengi sana Tanzania, wengi sana wamekupigia kula. Kwa hiyo ile ikanipa hope kwamba naweza nikashinda. Kwa hiyo ina maana kwamba Watanzania tuko vizuri kusapotiana. Wale ambao wako kwenye fashion na wale ambao hawako kwenye fashion walinisupport, walinipigia kula kwa wingi. Yeah, kwa hiyo pale kipindi wanaanza kutaja nominees, wakataja the winner is, pale unaweza kaanguka kama una moyo. Yeah, pressure ilikuwa iko juu, kila kitu kilikuwa kiko juu, lakini walipotaja Clemo Designer, yeah, hivi ikashuka na tukawakilisha.
Okay, sawa. Nadhani tuna wasanii wengi wa muziki, lakini umeshinda pamoja tunzo huko nchini Ghana pamoja na Nedy Music. Unafikiri kwa nini Nedy Music na si mtu mwingine ambaye katika stylist wa aina ya mavazi anaivaa? Unahisi wewe inafaa sana kuwa yeye ndo mshindi wa hiyo tunzo?
Yeah, Nedy Music hata ukimwangalia mavazi yake yuko kistylist. Kuna jukwaa la Fashion Week na Swahili Fashion Week mwaka huu ali walk, alitembea kama model. Kwa hiyo ile inamtambulisha msanii pia, yani inakufanya unakuwa uko multipurpose. Msanii anakuwa yupo kwenye fashion. Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi kwake yeye kuweza kushinda. Nedy Music anajihusisha asilimia karibu zote kwenye fashion, hata Jux. Lakini unakuta sasa Jux huwa anashinda tuzo tofauti tofauti za fashion. Sasa Nedy Music alichomzidi labda Jux mpaka yeye akatambulika kwa kimataifa ni yeye pia kujihusisha hadi na modeling. Kuna majukwaa ana walk kama model.
Nedy Music unatufaa, tutakutafuta. Kwa nini unaimba modo modo? Huyu ni mtu mmoja ambaye ana support industry ya fashion, ingawaje ni Bongo Flava jamani, uongo.
Yeah, ni kweli.
Funga mwaka, una programu yote ama project yote ambayo unataka kuifungulia na mwaka?
Yeah, kwa mwaka na mavazi naandaa kwa ajili ya show. Mwezi wa pili nitaenda Kigali, Rwanda, kuna Mercedes Benz Fashion Week nitafanya. Mwezi wa tatu nitaenda Dubai, kuna Orani Fashion Week naenda kufanya. Na mwezi wa nne nitaenda Ethiopia, kuna very big event naenda kufanya. Mwezi wa 10 tena nitaenda Ghana kufanya tena event nyingine. Kwa sasa hivi naandaa mavazi ya hizo event.
Wewe ni designer na ni designer wa suti nzuri kabisa, lakini kuna mtu anavaa suti ya vijunga. Juma Lokole unampata?
Yeah, Juma Lokole namuonaga. Yeah.
Sasa Juma Lokole ni mtu ambaye anavaa vijunga kabisa, yani ile sio kile kiboxer. Wewe ukiwa kama designer wa suti, unahisi ile suti ipo sahihi kwa mtu kuvaa ipo boxer fupi?
Inategemea kaivaa kaendea wapi. Yani
Mlimani City.
kwa Mlimani City, kwa Red Carpet Show hapana. Kwangu mimi ni big no. Kwa sababu nimeshakuwa kwenye majukwaa tofauti tofauti ya international. Yeah, ile ni big no. Ila kama umevaa vile labda unaenda sehemu ambayo itahusisha beach, so it's okay. Au labda unaenda kwa ajili ya photoshoot tu ya kutangaza lile vazi, it's okay. Lakini kwa event ambayo inafanyika kwenye ukumbi mkubwa ni big no.
Kwa una kitu gani cha kumwambia Juma kwamba apunguze kuvaa vipensi mpaka anapoenda kwenye sehemu za hall ama yaani vipi?
Hapa unajua kila mtu na style yake ya mavazi. Ndio hivyo nakwambia fashion ni uwanja mpana. Kila mtu anajipangilia kulingana na yeye mwenyewe anatakaje. Yeah, mwingine inaweza ni sawa, mwingine ikawa sio sawa kwake. Lakini as long as yuko comfortable anavaa, lakini mimi sishauri.
kama designer. Sishauri avae kwenye red carpet show.
Labda una chochote cha kuambia Watanzania ambao wamekusupport kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, na vingi vya kuambia Tanzania, ila kikubwa kwamba nawashukuru wameweza kunipigia kula kwa wingi. Tumeweza kushinda tuzo yetu hii hapa. Hii ni tuzo ya Watanzania wote, hata ya wewe mwenyewe pia mnao support fashion kama hivi. Kwa tujivunie tuzo yetu hii hapa, imeshakuja nyumbani, na sasa hivi Mungu akipenda tutaingia kwenye awards tofauti tofauti za international, tuendelee kusapotiana na tuzo ziendelee kuja nyingi nyumbani. Yeah, nawashukuru sana kwa
Sasa hivi Mtanzania anayekutazama akiamua akitaka kuja ofisini kwako anakupataje, kwa maana location ya ofisi na pia na vitu ambavyo unakuwa?
Ofisi yangu ipo karibu na hospitali ya Amana pale. Yaani ukifika tu pale ukiulizia kwa Clemo ni wapi, wanakuonyesha. Na pia kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa Clemo Designer, CLEMOO Designer. Imekuwa umeiunganisha, au ukisearch Mfalme wa Suti utapata. Na kuna contact zote kule, au nyingine naweza nikahitaji hapa kama 0712 249 209. Unaweza ukanicheki kwa hiyo namba akanipata.